Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena, tuna somo jingine lenye kichwa kinachosema kutafuta utakatifu. Wapendwa, utakatifu ni wa kutafuta. Utakatifu ni wa kutafuta, tena kutafuta kwa juhudi hasa. Neno kutafuta linaweza likatumika kutafuta chochote, lakini sisi leo hii tunashughulika na kutafuta utakatifu. Hebu tuangalie maandiko, tuangalie andiko letu katika kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Haleluya. Narudia tena, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Neno hili lina mambo makubwa manne. Kwanza, tafuteni, lakini kutafuta huko. Mbili, kwa bidii, ni kufanya bidii huko. Tatu, kuwa na amani, ni kutafuta amani kwa bidii. Pointi ya nne, utakatifu. Kwa hiyo ni kutafuta kwa bidii amani na utakatifu. Kutafuta kwa bidii amani na utakatifu. Maanake hakuna mtu atakayemwona Mungu bila kufanya hivyo. Oh, Bwana atusaidie sana. Nikifika hapo nakuta kwamba kweli tunayo kazi. Kutafuta, sio kutafuta tu, lakini kwa bidii kutafuta nini? Amani, hatimaye utakatifu. Ndugu zangu, mwandishi wa Waebrania hakupenda kujiweka wazi, mwandishi huyu. Lakini mimi na wewe hatujui sababu ilikuwa nini. Kama aliwaogopa Warumi wakati ule, kwa sababu kitabu hicho kiliandikwa kipindi cha Yesu Kristo ameshaondoka, lakini Warumi ndio walikuwa wanatawala kipindi hicho, na kulikuwa na upinzani mkubwa sana wa kazi ya Mungu. Nikifuatilia nakuta huyu mtu aliandika kitabu cha Waebrania alikuwa ni mtu anayejua Torati vizuri, kwa sababu mle amezungumzia mambo makubwa yanayohusu Agano la Kale na masuala ya ibada kwa kipindi cha Torati. Hata sanduku la agano limetajwa vizuri kwa uwazi mahali pale. Lakini nikifuatilia huyu mtu, pamoja na kwamba sina uhakika kwa sababu hakujitaja pale, na mimi wala siwezi kusema lazima ni Bashiri, lakini watu wengine wamefikiri Mathayo, wengine wamefikiri ni kina Yakobo, wengine wamefikiri ni kina Yohana. Lakini mimi nahisi na nafikiri huyu alikuwa mtu ambaye alishakaa kujifunza Torati vya kutosha. Kama mtumishi wa Mungu Paulo amekaa chini ya mtu mmoja alikiitwa Gamaliel zaidi ya miaka 20 anasoma Torati. Kwa leo hii tungesema labda alikuwa na PhD ya Torati. Lakini hebu tu assume, tuhisi kwamba ni yeye au tukubali kwamba ni yeye, kwa sababu kuwa yeye au sio yeye haitusaidii sana, lakini tunachotaka ni kuangalia kipi kilichozungumzwa. Ndugu zangu, wakati mtumishi wa Mungu yule anaandika kitabu hicho, ilikuwa ni wakati wa utawala wa Warumi, ilikuwa ni wakati wa utawala wa Warumi. Lakini Warumi walikuwa na tabia ambayo mimi nafikiri ndio iliyosababisha huyu mtumishi wa Mungu aanze kwa maneno haya: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu. Kumbe Warumi walikuwa na tabia ya kusalimiana Pax Romana. Pax Romana maana yake amani ya Rumi. Kwa hiyo walisalimiana tu Pax Romana, Pax Romana, amani ya Rumi, amani ya Rumi. Lakini mimi nafikiri ni tofauti na Waibrania ambao wao walisema shalom. Wakisema shalom maana yake ni amani, lakini walirefaa amani ya huyu, amani ya Mungu. Wao walikuwa na maana ya amani ya Mungu, lakini wenzetu hawa ilikuwa ni amani ya Rumi. Ndugu zangu, walikuwa na tabia pia, wanapohitaji kumpata mtumishi, aidha mtu yoyote ambaye wanahitaji kumwajiri kwa ajili ya kazi za kusimamia au za kufanya kama mtumishi wa ndani au mtumishi wa kuuza duka la mtu au kufanya kazi fulani ya mtu, walikuwa na tabia moja. Hawakuamini kabisa kwamba mtu anaweza akajitetea mwenyewe au anaweza akajieleza mwenyewe au anaweza kujithibitisha mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu kwenda tu mahali unasema unaenda kutafuta kazi halafu ukaipata. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, mchana jua la saa 6 anatokea, yani anakuwepo mtu ambaye anatumwa kwa ajili ya kutafuta mtumishi huyo mwaminifu, anashika, anawasha taa chemli mchana saa 6 mchana, jua kali la utosi, anatembea mitaani katika mji wa Rumi. Anapotembea taa linawaka, hasemi na mtu, anatembea kimya, lakini wanaomuona hawafikiri kwamba amechanganyikiwa, lakini wanajua huyu anamtafuta mtumishi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafikiri logic yao ilikuwa huo mwangaza unaoangaza wa mchana wa jua hilo hautoshi kumpata mtumishi mwaminifu. Ndio maana waliongeza kuwasha chemli ile kuonyesha kwamba kumjua huyo lazima uwepo msaada zaidi. Manake nini? Manake ni mtu anayemfahamu, aliyeishi naye, ndiye atakayefika mahali akimwona mtu anatembea na chemli anamfuata mbio. Akisogea pale anamwambia tafadhali, ninaye mtu. Na akishamwambia hivyo anamwambia kamlete. Na akishamleta hilo taa linazimwa, anaenda kufanya mahojiano. Lakini walirudia kufanya hivyo mara mbili, mara tatu, mara siku mbili tatu, mpaka watakapompata mtumishi mwaminifu. Wapendwa, watumishi wa kufanya kazi zetu wako wengi sana, lakini je, utampataje mtumishi mwaminifu? Tumepata taarifa mara nyingi, hata mabinti wa kazi wa ndani wanafika mahali mpaka wanaua watoto, wengine wanawatesa watoto. Nakumbuka kule Mwanza mama mmoja alifika mahali akauawa na msaidizi wa ndani. Hao wanawaibia watu ndio wengi sana, wengi sana wanaibiwa. Sasa njia hiyo iliwasaidia sana, lakini pointi kubwa ni kutafuta. Na mwandishi huyo akajua tu kwamba akiwaambia watu watafute kwa bidii kuwa na amani, sio na mtu mmoja, na watu wote. Wapendwa, na jambo hili limekuwa gumu, jambo hili limekuwa gumu na zito, mtu kufika mahali pa kutafuta kupatana na ndugu ambaye alishindwa kuelewana naye. Jambo hili linakuwa si rahisi, lakini mimi namshukuru Mungu. Labda nikushuhudia kidogo. Kuna ndugu ambaye nilishindwa kuelewana naye, lakini siku moja nikawa nafundisha somo, naandaa somo linalosema kusamehe bure. Nilipokuwa naandaa hilo somo, nikasikia siku moja naambiwa kwamba usirushe hilo somo kabla hujatafuta kupatana na yule ndugu. Jambo hili niliona gumu sana. Niliona gumu kwa sababu mimi niliamini yeye ndio tatizo kwangu. Lakini ndugu zangu, maandiko yanathibitisha kwamba aliyekwazwa na aliyekwazika wote njia yao ni moja. Ukikwazwa, kwa nini ukwazike? Na kwa nini mtu amkwaze mwenzake? Ndugu zangu, lipo andiko la kutisha sana ambalo sipendi tuliangalie, lakini nikusimulie tu kwamba sehemu nyingine Biblia imesema kwamba atakayemkwaza aliye mdogo huyu ni afadhali jiwe lifungiwe shingoni mwake, watu wapige ngalawa katikati ya bahari, washushe jiwe lile na mtu ashuke kule. Wapendwa, unapofika mahali pa kumkwaza mtu na wewe unastahili upelekwe huko katikati ya bahari, maanake ni kwamba hata maiti yako haitakiwi kuonekana hivi kwa macho. Maanake ufike mahali uliwe na samaki, uharibikie kule, wala usionekane tena, kwa sababu umemkwaza mwenzako. Ndugu zangu, tuangalie tusiwe kwazo la namna yoyote. Lakini wewe uliyekwazika ni kwa sababu nawe umekuwa na tabia ya kubeba watu. Mimi niligundua kabisa kwamba nilitakiwa kwenda kumwomba msamaha, hata kama mimi nilihesabu amenikwaza, lakini kwa nini nikwazike? Na nikahimizwa nisifundishe watu kabla sijafanya hivyo. Namshukuru Mungu, tarehe 1 nilifika mahali nikampigia simu yule ndugu. Oh, alifurahi sana. Oh, akafurahi kabisa. Ndio bwana, asante. Sasa nikamwambia ndugu yangu, nilishindwa kuelewana na wewe na sijakupigia muda mrefu kwa sababu nilikwazika, lakini nimekuwa nikifundisha, nikiandaa kufundisha somo la msamaha, mimi mwenyewe nikajikuta nimekosea, natakiwa nikuombe msamaha ndugu yangu. Naamini ulinikwaza, lakini na mimi nilikwazika, kwa hiyo mimi nina makosa, unisamehe. Alifurahi sana, akasema hapana, unisamehe mimi. Nikamwambia hapana, sisi wote tunatakiwa tusameheane. Kwa kweli nikawa nimempata ndugu yangu, tukawa na mahusiano mazuri mpaka leo. Ndugu yangu, nimeshuhudia hili ili kusudi nikuonyeshe ni jinsi gani tunatafuta kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu. Imekuwa ni ajabu, tunasema Bwana Yesu asifiwe, lakini mara nyingine tukiingia makanisani, ukiwa mtu umekaa namna hii, anakuja mtu mwingine kukaa jirani yako, ukimwangalia hivi, watu wengine wanafika mahali anachukua vitabu vyake, mtu anaamua kuhama pale alipo, atafute nafasi nyingine, kwa sababu kuna mtu amekuja hapa. Lakini ni huyo anayeabudu, ni huyo anayebubujika, ni huyo ananena kwa lugha. Tafuteni kwa bidii. Wapendwa, bidii ni hiyo. Bidii ni ya kumtafuta mtu huyo. Wapendwa, kumsamehe mtu ni kujishusha, kuomba msamaha ni kujishusha. Kwa hiyo tendo la kumpigia simu huyo mtu ambaye mlikuwa husalimiana naye, manake nilijilet down, nilijishusha. Lakini wapendwa, wa kwanza kujishusha ni Bwana Yesu na wa kwanza kujiinua ni Shetani. Yesu alipojishusha aliinuliwa mara 7. Kwa sababu alijishusha mara 7, naye akainuliwa mara saba. Lakini shetani alijiinua mara moja, akashushwa mara moja. Hapo sina haja ya kupa andiko, lakini ndio ukweli wa jambo ulivyo. Ndugu zangu, ndio maana mwandishi huyu wa Waebrania alitumia neno hilo la kutafuta. Alijua kabisa kwamba akitumia mfano huo wa kutafuta, watu kwa wakati ule watamuelewa vizuri sana. Ndugu zangu, tunasema neno la pili, bidii, kufanya bidii. Ndugu zangu, nimeshawaambia kwamba anayemtafuta mtumishi lazima awe na bidii. Akimkosa leo, anamtafuta kesho. Hii ilifanyika kule Rumi. Neno la tatu ni amani. Ilikuwa ni lazima mtumishi huyu awe mpenda amani. Mtumishi anayetafutwa na kupatikana awe mpenda amani, hana makuu, asiwe mkorofi au asiwe mwizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama nilivyosema, tunapata watumishi wengine wanafika mahali wanatuibia. Neno la tatu ni utakatifu. Lazima huyu mtu anayetafutwa kama mtumishi lazima awe mtakatifu na mwenye hofu ya Mungu. Warumi wote walijua hayo masharti kwa kila anayeletwa kama mtumishi wa mtu fulani. Na mtumishi wa Mungu huyu, mwandishi wa kitabu cha Waebrania, aliona jambo hili kuwa ni la muhimu sana na linafaa. Wapendwa, neno kutafuta limeandikwa mara 42. Neno kutafuta limeandikwa mara 42 katika Biblia nzima. Mungu mwenyewe alifika mahali siku moja akatoa agizo la kutafuta mtu, wapendwa, kutafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Taangalia mwenyewe katika Ezekieli 22:30. Taangalia pia katika Yeremia 5:1. Ndugu zangu, hebu tuanze na tuangalie Isaya 43 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa kwa ajili yangu mwenyewe, wala sintakumbuka dhambi zako. Narudia, Biblia inasema katika Isaya 42:25, mimi naam, mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya mtumishi wa Mungu Isaya anasema Mungu kamweleza kwamba yeye Mungu ndiye ayafutaye makosa kwa ajili yake mwenyewe. Sasa hebu nikuulize, ina maana Mungu anapata faida anaponisamehe mimi, au Mungu anapata faida anapokusamehe wewe? Jibu ni kwamba hapana. Mungu hapati faida yoyote anapokusamehe wewe au anaponisamehe mimi. Sasa vipi basi? Ndugu zangu, ndipo pa kujifunza hapa. Nikupe fundisho hili. Hapa Mungu anajaribu kutuonyesha jinsi ambavyo sisi tunatakiwa kuwasamehe watu. Kwa sababu unapomsamehe mtu aliyekukosea, ile si kwa faida ya yule aliyekukosea, isipokuwa ni kwa faida yako mwenyewe. Vipi basi? Ni kwa faida yako, kwa sababu lazima usamehe na kuachilia. Unajua kuna watu huwa wanasamehe tu lakini hawaachilii. Lakini unapomsamehe mtu na kumwachilia, maanake umemuondoa humo. Na utajuaje kama umemuondoa moyoni mwako baada ya kumsamehe? Aha. Utakapokuwa unakutana naye huyo mtu ambaye alikukosea, moyo wako haushtuki, moyo wako unakaa na amani. Lakini kama kuna mtu ulimsamehe halafu ukikutana naye unashtuka, maanake inakuja ile bado.